Amenichunguza tayari. Haijalishi nabii ameniona au hajaniona, Bwana ameshaniona na amenichunguza na amenijua tayari. Amen. Kwa kumbe tayari Bwana ananijua. Nahitaji kitu gani Bwana ananijua. Hata kama leo nimeshindwa kutoa maelfu mamia kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini Bwana ameuchunguza moyo wangu, ameuona vile unatamani kutoa. Amen. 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 Kwa kumbe Bwana ameshanichunguza tayari na ananijua. Kuna kumchunguza mtu hapo ushindwe kumjua. Amen. Mimi naweza nikaamua kufuatilia kumchunguza Amani, lakini mwisho siku niuliza Amani ni nani? Nikamwambia tu Amani ni kijana mmoja anatokea Mafinga, yuko chini na Nabii Dennis, ameokoka. Taarifa zingine nikazikosa. Kwa nini? Nimemchunguza lakini sijamjua. Amen. Lakini Bwana umenichunguza na umenijua. Umejua shauku ya moyo wangu. Umejua kiu yangu ya kutumikia wewe. Umejua vile ambavyo moyo wangu usiku na mchana unakutamani zaidi ya jana. Umenichunguza na umenijua. Amen. Amen. Mstari wa kwanza umeeleweka vizuri. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Wewe Baba unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Nikikaa nakaa kwa sababu gani? Wewe wajua. Nikiondoka naondoka kwa sababu gani? Wewe wajua. Nikiwaza jambo lote baya akilini mwangu ambalo halikupendezi, wewe unajua. Kuna mambo saba Mungu asiyoyapenda. Mawazo mabaya. Si ndio? Sipo. Moyo wazao mabaya, si ndio? Ukishawaza mabaya tayari Mungu anajua ndani mwako. Hata kabla mtumishi hajaja kulitazama hilo, Mungu anajua. Kwa hiyo unaweza kujificha kwa Nabii Dennis, kwa Pastor Ed, kwa Pastor Peter, kwa yeyote asikuone, lakini Bwana alishakuona muda mrefu. Unafahamu kukaa kwangu, kuketi na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Tokea mbali. Tokea mbali. Kuna muda nilikuwa nawaza kuacha wokovu, Mungu wewe ulinijua tayari. Kuna muda nilihisi kuumizwa na maisha, nikataka kukata tamaa kabisa. Mungu alishanichunguza, kanijua. Kuna muda nilienda sehemu nikaketi, nikasema kuna haja gani ya kuenda na kuishi maisha ya wokovu? Ni bora nirudi duniani. Mungu, wazo langu tokea mbali ulilijua. Nimeenda pale kanisani nikutumikie wewe Mungu, unajua wazo langu. Nilienda pale nikitegemea nitakutana na kitu moja mbili tatu, sijakutana nacho bado. Nilitegemea nikifika pale nitainuka kiroho ghafla, lakini bado sijainuka. Mungu, unajua wazo langu tokea mbali. Kwa nini nijiunga na kanisa la wokovu, ukombozi na unabii? God, you know me. Mungu unanijua vizuri. Amen. Amen. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Hakuna hatua hata moja ambayo utaipiga ambayo Bwana haijui, kwa sababu kuketi kwako anajua, kuondoka kwako anajua. Hatua yako ya kwanza anaiona, ya pili anaiona. Adui anapopanga vita juu yako, Bwana anajua tayari kuna vita inakuja kwako, Bwana anakuondosha, kwa sababu tayari anajua wazo lako na anajua wazo la adui pia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ni kwamba haina haja ya kuogopa chochote. Kwa nini? Kwa sababu kumbe wajapokaa mahali wakiketi kwa ajili ya kuwaza mabaya juu yangu, Bwana ameshafahamu mawazo yao tayari, anabadilisha mawazo yao yanakuwa ni mema kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tatu, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Umepepeta kwenda kwangu. Nini maana ya kupepeta kwenda kwako? Naweza nikatoka hapa leo nikasema naenda kumtembelea Yusta nyumbani kwake. Lengo la kwenda kumtembelea, Bwana ameshanipepeta. Nashaliona tayari. Anaenda kwa ajili ya upendo, ameenda kumtembelea, kumtia moyo tayari. Wazo lake ni jema, Mungu anajua. Okay, na naenda kwa Yusta kumtembelea, lakini lengo langu nikachunguze yupoje, anaishije na majirani zake, ndani kwake pakoje. God knows, Baba anajua tayari. Kwa kumbe sina jambo litakuwa naweza nikalipanga baya kwa ajili yako, Baba asilijue. Amen. Amen. Hata kama nakutazama kwa upendo, lakini moyo wangu unakuchukia, Father knows. Na bahati nzuri kwamba Baba anajua moyo wako na anajua na moyo wangu. Na kuanzia baya anajua tayari kwamba Dennis anamwazia fulani baya. Amen. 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 Umepepeta kwenda kwangu na hata kulala kwangu. Lakini zaidi ya yote umeelewa na njia zangu zote. Amen. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ambayo unaweza kusema hii hapa Mungu hawezi kujua. Hakuna namna yoyote unaweza kumficha Mungu kitu. Na ndio maana nikasema hivi, pamoja na kwamba tunamjua Mungu ndiyo, lakini bado kuna viwango hajafikia. Kwa sababu kuna kiwango cha kumjua Mungu mpaka hata ukisikia kuna habari mbaya kiasi gani haikutishi. Kwa nini? He knows you very well. Anakujua tayari. Anakujua tayari. Wakati dunia inalalamika kwa habari ya corona, watu wanakimbia wanasema kuja kanisani kwa sababu ya kuogopa corona. Baba yako anajua corona haitakugusa. Na ndio maana ameruhusu uje hapo usikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanaogopeshwa na mambo yanayoenda duniani kwamba msishikane mikono, msifanyeje? Okay, tusishikane mikono, tunayo mikono, ni usafi, ni tabia njema. Amen. Lakini kwa nini hatuogopi corona? Kwa sababu tunajua baba yetu anajua kukaa kwetu na kuondoka kwetu. Amepepeta njia zetu zote. Adui kama hajatufikia, baba anajua. Maana yake ili adui anifikie, baba aruhusu. Ukiona Mkristo amejawa na hofu ndani mwake, mhurumie tu. Mtu ambaye anamjua Mungu wake anayemwamini hawezi kuwa na hofu, hawezi kuwa na mashaka. Nafurahi Mungu kwa sababu watoto wangu wote ambao niko nao karibu, wakati nawajaribu kuuliza kuhusu corona, jamani corona msishirikiane na watu, wakasema mimi hata corona hata siwazii. Kwanza huenda nishaugua muda mrefu nimesahau. Kwa sababu kama ni mafua na mimi mafua nishakuugua. Labda ndio hiyo hiyo ya kila siku mafua, ila tu sijawahi kujua kama ni corona. Amen. We need that kind of faith. Imani namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hata muda baba anasinzia au analala au anakusahau. No, anasema nimekuchora kwenye viganja, kwenye vitanga vya mkono wake. Amen. He knows you by your name. Anajua kuna Yusta, anajua kuna Amani, anajua kuna Beatrice, kuna huyu, kuna yule. Anaelewa vizuri. Na sio kuelewa tu, na njia zako zote anazijua. Muda ambao mawazo yako yanawaza, sina kazi, taishije? Sina mume, taishije? Sina mke, taishije? Watoto wangu namna hii nitafanyaje? Unachelewa. Kabla huja, yani wewe wakati unawaza, Mungu alishawaza akaweka na jibu kabisa mbeleni kwamba utapita hapo, utaenda pale, utatokea pale. Amen, amen. Kwa hakuna vita ambayo inakupaswa kuogopa. Why? Kwa sababu he knows you. Anakujua Baba. Amen? Anakujua Baba. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, lakini zaidi ya yote umeelewa na njia zangu zote. Okay, kama Mungu anasema kwamba anaelewa na njia zako zote, hebu niambie, corona ili ikufikie, si lazima ipite kwenye njia, si ndio? Nakumbuka kama mimi niko hapa, mtu anatokea pale anakuja hapa, ana njia hizi mbili, atokee mlango ule pale aje hapa, atokee mlango aje hapa, si ndio? Sasa Mungu anaelewa na njia zangu zote. Kwa wakati adui anapanga kunifikia, Mungu anajua njia yangu nilipo mimi, ashaandaa majeshi ya kuzuia huo adui usinifikie. Why worry? Kwa naogopa? Kwa naogopa? Know your God, ndio Mungu wako, uwe na nguvu na uwe na ujasiri na yeye. Mtaje. Kuna mwingine akasema wengine watataja farasi, wengine watataja magari, wengine watataja hiki, lakini mimi nitakutaja wewe Mungu wa majeshi. Anajua thamani ya huyo Mungu tunayemwamini. It's not a story. God is not a story to tell. Sio hadithi. It's a reality. Mungu yupo na anaishi na anatazama. Okay, Dennis unahubiri imani. Je, nikikupiga mafua hautasema ni corona? Anatazama mafua anakuja naambia wewe, you are not here to stay. You are just passing. Amen. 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 Kuna magonjwa leo ukiniuliza yanaumaje, sijui. Sio kwamba eti labda mimi mwili wangu haupati magonjwa. No. The problem is, or the secret is, it's no longer me living. Amen. It's no longer me living. It is Jesus Christ in me. Ni Yesu ndani yangu anaishi. Kwa nikija gonjwa lolote, ili mimi nilisikie, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ili ule ugonjwa niusikie na udhaifu fulani. Maana yake lazima tu kwenye akili yangu kuna namna fulani nimeruhusu kupata mawasiliano kati ya mwili wangu na mimi mwenyewe. Tayari naanza kusikia kichwa kinauma. Wakati mwingine mimi kichwa kikiuma, lau nimekaa naye hajawahi kusikia ninasema naumwa mpaka leo. Na miaka na yeye hajawahi kusikia mimi naumwa. Na hata kipindi nilipokuwa naumwa siku moja ilitokea nilikosea. Kwa kipindi kuna mtu mmoja alishauri akaniambia, funga kwanza kanisa urekebishe 1 2 3. Ukimaliza utaendelea. Nikafunga kanisa. I was beaten. Nikapigwa na Mungu. Nikatangaza kwamba jamani, watu wako na ibada Jumapili hizi hapa kwanza, nimalize kumuuguza mzee, sijui nini nini. I was beaten. Nikaenda hospitalini. Nikiwa kweli namwambia Mungu, how comes? Naumwa. Nasoma maandiko yananiambia Mungu ameyachukua magonjwa yetu yote. Hey, amepigwa ili tuweze kupona. Na kwa kupigwa kwake sisi Watu. Sasa wewe unafunga kituo cha watu kupokea majibu yake, unafikiria watu watapatia wapi majibu yao? Sasa ngoja, wao ni wagonjwa, wanatamani wewe wawekee mkono. Feel the experience. Acha nikupatie kwanza usikie wanavyoumia wao, alafu tuone kama utakaa hapa. Muulize huyo hapa, nilitoa hospitalini nikiwa naumwa, nikaja nikakaa hapa. Kulikuwa na kiti hapa, nikaja nikakaa hapa. From hospital na ugonjwa wangu, I came. Naambia nitoe madrip, kuna watu wananisubiria pale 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 pale, wanapitaje? Wanapitaje pale? Bwagaa. Tusi Bwagaa. Nitoe madrip. Wanasema haiwezekani. Naambia no, kuna watu wanasubiria, nitoe madrip. And I was speaking in tongue all the time. Na nanena kwa lugha, ibidi wanitoe kwa nguvu. Nikaenda nyumbani nikajiandaa. I came here nikiwa mgonjwa na niligonjwa niliwachia hapa hapa. Why? Nimuelewa Mungu anataka kwenye maisha yangu. Amen. Amen. Kama kuna kitu ambacho Mkristo unatakiwa ukijue vizuri ni ukubwa wa Mungu uliye naye. Simaanishi kwamba ukiumwa hujaokoka, sio kusema nikiumwa sitamwambia mchungaji atasema nimetenda dhambi. Hapana. Magonjwa yakija acha yaje, si ndio? Lakini yakija tuyaonyeshe jinsi Mungu wetu alivyo mkubwa. Maanake akisha kuja tayari unasikia kichwa kinauma, okay, nina malaria, okay, nina ugonjwa fulani, sawa. Unakubali namba moja kwamba ndio upo ugonjwa. Alafu naambia listen, sina ugonjwa. I have God. Nina Mungu ambaye ni mkubwa zaidi yako ugonjwa. From today, kuanzia sasa hivi, toka ndani ya mwili wangu na usirudi tena kwa jina la Yesu. Unapotoka ule ugonjwa haurudi tena. Nadhani imani yako imefanyaje? Imeongezeka. Amen. Kwa hiyo ukiumwa ni wakati wako wa kuonyesha ukubwa wa Mungu uliye naye. Mtu mmoja akamuuliza Yesu, Yesu, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu ndugu mgonjwa na mama na wazazi wake? Yesu akamwambia no, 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 sio huyu wala sio wazazi wake, ila ni ili Mungu apate kutukuzwa. Watu watajua kama Mungu anaponya kama kuna wagonjwa. Amen. For people to know kwamba kuna Mungu aponyaye, tuwe na wagonjwa. Tukishapata wagonjwa tukiombea akipona, watu watasema there is God who heals. Kuna Mungu aponyaye. Amen. Amen. Kama kuna vitu ambavyo mimi vinaniumiza sana ni kumuona Mkristo anafika mahali anakuwa na mashaka. Watu ambao wana bahati ya kuchana nami kidogo, wanaponishirikisha mambo yao wanashangaa, wanaleta kwa ukubwa sana, alafu mimi nayapunguza sana mpaka mwisho. Why? Kwa sababu najua mimi sina hela kabisa. Yaani hata sijui nitaishije, mimi na familia yangu, sijui mimi nitasafirije, sijui nitalipaje ada. Naambia ni hayo tu. Kumbe ni hayo. Unaendelea kumwamini Mungu bana, unaendelea kumwamini Mungu tu. Mungu ni mkubwa atafanya. Na yapunguza. Jibu ni kwamba siku zinaenda, wamelipa ada, wamelipa kodi, watoto wanaendelea kuishi na wenyewe wanakula. Imagine. Kwa nini? Kwa sababu walikuja kuelewa kwamba okay, ndio shida zipo, lakini hakuna ambaye ni zaidi ya hizi shida. Yupo ambaye ni nani? God. Hallelujah. Hallelujah. Come to a level, njoo kwenye kiwango cha kumjua Mungu zaidi ya akili yako. Umjue Mungu kwamba ni Mungu mtatuzi wa changamoto ambazo kwa akili zako zimeshindikana. Amen. Usimjue Mungu kama hadithi kwamba aliokoa wana wa Israeli. Imagine Mungu ambaye unamwabudu, kuna wakati alifanyika nguzo ya moto. Amen. Nguzo ya moto, usiku anabadilika. God that you know anakuwa nguzo ya moto. Wana wa Israeli wanatembea wakifuata ile nguzo inawamulikia. Alafu anacheza na huyu Mungu. Mungu ambaye ana uwezo wa kugawanya bahari, njia itoke, watu wapite. Alafu wewe una malaria, wewe una shida ndogo fulani, ada ya shule, chochote kile, kodi ya nyumba, alafu unafika sehemu unasema no, Mungu umeniacha. Are you serious? Mungu amekuacha? Kama wewe unasema Mungu amekuacha, Ayubu naye asemeje? Kama kuna watu ambao wanatakiwa walalamike Mungu amewacha, it was Job. Alikuwa ni Ayubu. Kiwango chake kilikuwa ni too much. Magonjwa, fedha hakuna, uchumi umepigwa, no money. Alafu kibaya zaidi, mpaka mke wake amemsaliti. He was a man alone. Tunaita ni vita ya mtu, jeshi la mtu huyo mmoja. Lakini angalia jamaa anakuja kushangaza, anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, ndipo mema atakapokujia. So wakati wengine wanalalamika mambo hayaendi, wewe tafuta kumjua sana Mungu. Wakati wengine wanaona hakuna mpenyo, wewe usihangaike nao, tafuta sana kumjua nani? Mungu. Utakuwa na amani na mema yatakujia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema atakapokujia. Siwezi kwa sababu ya muda siwezi kwenda mbali, lakini nataka nikupe introduction ili uelewe vizuri. Jumapili kila mmoja atakuwa na cha kuzungumza. Kila mmoja. Sasa ili upate uhakika Na ukitoka hapo waambie watu hata corona ije Morogoro, mimi hainigusi. Kuna kipengele nataka tusome hapa kwa sababu wakati namuuliza Mungu, Mungu, corona tayari iko Tanzania, kuna watu wanaugua. Kuna watoto wangu ambao najua hawatakuja kanisani. Hata jana nilikuwa naambia mwanangu mmoja, kesho watu watakuja kanisani kwa sababu ya kuogopa corona. Okay. Kama watoto wako wanaogopa hata kuja kanisani, una neno gani la kuniambia? Mungu ananiambia tell them na wajua vizuri. Kwa mpaka corona wafikie, mimi Mungu nimeruhusu. Amen. Sikiliza, nataka utoke hapo kwa ujasiri mkubwa. Kwa nini? Njoo soma hii hapa 4. So tusikie nasemaje. Anasema maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Hey. Umenizingira nyuma na mbele. Ai, hey. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Okay. Mungu amekuzingira. Unajua maana kuzingirwa? Kuzingirwa ni ulinzi, si ndio? Wamenizunguka ni ulinzi. Mungu amekuzingira nyuma na mbele, amekuwekea na mkono wake. Corona itapenya wapi? Tell me. Corona itapita wapi? Corona haiwezi kupita. Why? Kwa sababu nyuma Mungu ameweka ulinzi, mbele Mungu ameweka ulinzi. Na kama ulinzi hautoshi, bado ameweka na mkono wake namna hii. Kwa hiyo unatembea chini ya uvuli wa mkono wa Mungu. Where corona will find you? Wapi? No way. Why are you worrying? Wasiwasi wa nini? Woga wa nini? Watu pressure kushinda kusafiri kwa sababu ya kuogopa corona. Travel. Kama ni kusafiri, safiri. Sasa kama unataka kusafiri, safiri. Don't fear about corona. And it won't hit anyone in your family. Hata kama ikija malangoni mwetu Morogoro, we will be safe in the name of Jesus. Why? Kwa sababu hey, kwa Kiingereza nasemaje? You anasema, you have me behind me and before. You have laid your hand upon me. You have laid your hand upon me. You guys, you don't know real God. Unamjua Mungu vizuri. He is a God that speaks. And he's a God that is working with us. And he's a God that is protecting us all the time. Muda wote anatulinda. Wakati wewe unawacha kumwaza, unawaza boyfriend wako, unawaza mchumba wako, God is thinking about you. Wakati wewe unawaza uchumi wako hauko vizuri, God is busy thinking about you. Wakati wewe unawaza mambo yako ni vizuri, the man is busy. Ai kaya basaka. Terebebe shakai. The man is busy thinking about you. Then you're just worrying there. Why? Wasiwasi wa nini? Hallelujah. Hallelujah. Ai, umenizingira. Umenizingira nyuma na mbele. Umeniwekea mkono wako. Ai. Yaani mstari mmoja unatosha kukupa ujasiri wa kuambia watu corona mimi kwangu hapana. Kwa nini? Nimezingirwa nyuma na mbele. Hey, ha! Natembea kwa ujasiri. Nikigeuka kulia yupo Baba, mbele yupo, kushoto yupo, juu yupo. Ulinzi wake unatosha kwangu. Nina ujasiri kwamba corona haitanipata. Why? The man is protecting me. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amenizingira nyuma na mbele na ameniwekea na mkono wake. God is so good. Are you following? Alafu kama haitoshi, anaendeleza kwenye 6. Maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Maarifa haya ni ya ajabu. This wisdom ni ya ajabu sana. Such knowledge is too wonderful for me. Siwezi kuyafikia. Angalia 7 sasa. Anasema niende wapi nijiepushe na roho wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Okay. Kumbe kuna muda naweza nikaamua namkimbia amani. Si ndio? Namkimbia amani hata niona. Naenda sema nichimbia. Mzee hautaniona, si ndio? Lakini there is eyes that sees. Kuna macho ambayo hayana mipaka ya kuona. Amen? Amen? Amen. Kuna wakati familia inakutenga, kuna wakati maisha yanakuwa magumu upande wako, kuna wakati mambo hayaendi vile unavyokusudia yaende. Unayapanga lakini hayaendi vile ambavyo unataka. Unafika unaona kama mbona kama nibaki peke yangu, mbona kama hamna mtu ambaye ananitazama, mbona kama hamna mtu ambaye ananijali. Kwenye familia ni kama nimesahaulika, hakuna mtu ambaye ananiwazia lolote jema, kila mmoja anatazama kwa ubaya, sina mtu yeyote wa kunifariji, sina mtu yeyote wa kunitia moyo. Nimefika mahali najiona kama yatima. My friend, the Father who created you yuko na wewe karibu sana. Fikiria. Amen. Na muda ambao unaona uko peke yako, no one is with you, ndio muda pekee ambao Mungu anakuwa karibu na wewe, kwa sababu hizi ambao ameweka kwako Wake, maana yake anamwakilisha. Wakati mimi nikikataa kuja kwako nikiondoka, the man himself atakuja mwenyewe kwako, na akija kwako una uhakika utapata zaidi vile ambavyo mimi ningekupatia. Why?
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye anayekujua wewe zaidi kuliko mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maarifa ni ajabu. Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu Baba, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Nini maana yake? Darkness. Giza na giza inaashiria kitu gani? Giza inaashiria ukwamo kwenye jambo fulani. Amen. Giza inaashiria ukwamo kwenye jambo fulani. Inawezekana ni ukwamo wa roho. Kuna level unaitamani lakini hujafikia. You are in the darkness. Uko gizani. Inawezekana kwenye uchumi kuna kiwango unakitamani ufike lakini bado hujakifikia. You are in the darkness. Upo gizani. Inawezekana ni katika hali ya kumtumikia Mungu kwenye karama yako lakini bado hujagundua ni wapi ustiki. You are in the darkness.
Amen.
Lakini listen, Bible tells this. Bible inatuambia giza na mwanga kwake ni sawa sawa. Ni muda wa kuamua tu kwamba okay, now let me turn my eyes on you. Tazama, chochote kilichokufa kinafufuka. Pale ambapo ulishindwa jana, haushindi tena.
Amen.
Why? Kwa sababu the man himself is with you.
Amen.
Macho yake yanakutazama wakati wote. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa utaisoma hii hapa yote wewe mwenyewe utatafakari kwa makini sana, alafu Jumapili utakuja kunielezea kwa kiwango ambacho wewe umekielewa. Lakini kuna jambo moja natamani watu walijue kuhusu Mungu. 23 nasema, Ee Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Nini maana yake? Umwambie Mungu akuchunguze moyo wako. Inawezekana kuna wakati umemtamani Mungu zaidi, umemwita Mungu sana, umemwomba Mungu sana akutokee, afanye jambo fulani kwenye maisha yako, akachelewa kufanya, ukafika sehemu kama ukamnunia Mungu. Ukafika sehemu kama Mungu amekuacha. Ulimfanyia Mungu kosa kubwa. Hakuna kosa kama kufikiria kama Mungu amekuacha. Wewe unafikiri Mungu ni mjinga? Katika tangu misingi ya dunia kuumbwa mpaka leo, wangapi tumewazika? Si ni wengi? Why are you living? Kwa nini unaishi wewe? Kwani una thamani gani kuliko mwingine? Why are you living? Wewe unafikiri Mungu yeye hakuoni? Kiumbe wake aliyekuumba mwenyewe, pumzi ya uhai inaishi ndani mwako, alafu unafikiri Mungu anakuacha? Biblia inasemaje? Sitaacha mguu wako usogezwe. Mwenyewe anasema. Alafu unajichukulia simple, unajidharau. Unajua just somebody. Come. You are not just nobody. You are somebody. Wewe ni mtu fulani katika watu ambao Mungu anakumbuka kila siku kuwapa riziki zao, kuwaamsha usingizini. You are one of them. Hiyo tunatosha kukupa kiburi cha kusema I have a father. Nina baba. Hallelujah. Hallelujah. Sitaki akili yako iwe congested, yani ije ingine tofauti na vya kimungu. Yaani uanze kufikiria mambo, ugumu wa maisha, ugumu wa maisha, ugumu wa maisha, ugumu wa maisha utakuwepo miaka yote hata kama ukiwa na mamilioni ya pesa. Faida pekee utakayoipata ni kumjua Mungu sana, na yeye ndiye anayejua kipi bora unachokistahili.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu nilikwambia Mungu ana majina mengi sana. Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, El Shaddai, Elohim. Haya ni majina, ni kurasa za kumjua Mungu. Ukimjua Mungu kama Jehovah Shammah, kwenye eneo la Shama atakutokea. Ukimjua kama Jehovah Jireh, kwenye eneo la Jireh atakutokea. Ukimjua kama Mungu uponyaye, kwenye eneo la uponyaji, you won't suffer. Why? Kwa sababu unamjua kwenye eneo hilo. Ukijua logarithm vizuri, hata zikija logarithm kutoka nchi gani, kwa sababu unajua principle na kanuni, utasolve. Watu wanasema, jamaa kichwa. Why? You know logarithm. Sasa nataka kukuambia jambo moja, nikusaidie. Ukitaka utembee katika mtembeo mzuri wa kimungu, chagua wewe mwenyewe. Unataka kumjua Mungu vizuri kwenye eneo gani? Mimi na maneno yangu matatu ambayo nimechagua kumjua Mungu sana kwenye hayo. Na maneno yangu matatu sana ambayo nayaheshimu. Eneo la kwanza ambalo nimechagua Kumjua Mungu, nimjue Mungu kama Mungu aponyaye. Hey! Nikimjua kama Mungu aponyaye, hata nikitoa ugonjwa wa jinsi gani, mimi ninachokijua ni kwamba nimemjua Mungu kama Mungu aponyaye. He is a God who heals. Kwa hiyo ukija ugonjwa mbele yangu, siutazami ukubwa wa ugonjwa, natazama ukubwa wa huyu Mungu na uelewa wangu juu yake kwenye eneo la kuponya. Namuita Mungu anaponya. Sina historia kwenye maisha yangu ya kuombea mtu akabaki vile vile. Sina kwenye maisha yangu kitumishi. Na mpaka kesho najifunza Mungu aponyaye. Nataka nimjue vizuri kwenye eneo hilo. Eneo langu la kwanza ambalo ni kumjua Mungu. Eneo la pili ambalo ni kumjua Mungu ni Mungu provider. Mungu anayetoa. Amen. Mungu atoae. Kwamba wakati nikiwa mfukoni hana kitu, siangalie mwanadamu nani atanipa. Namjua yeye. Anasemaje? Anasema, aha, mimi ndimi Mungu nayejua ninyi watoto wangu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maana hayo mengine mtakula nini, mtavaa nini, hayo mataifa wapagani wanayatafuta, lakini ninyi baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji hayo. Ai, kumbe sihitaji kuwaza eh. Hebu fungua toka hapo, fungua Mathayo 6. Tuone kitu hapo. Tayari? Mathayo 6. Nikwambie kitu ambacho inawezekana ulikuwa ukijui. Hebu nisomee kuanzia 24.
Inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Soma yote mpaka mwisho.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini.
Sikiliza vizuri mpendwa, eh? Mtumishi Mungu anaposoma, usikilize vizuri ufuatishe. Sitakuwa na muda wa kurudia. Sikiliza kwa makini sana. Msisumbukie,
Msisumbukie. Kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini.
Ndio. Ndio.
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Ndio. Subiri hapo. Kwa pointi hii ni kwamba kesho nikisikia mtu ananiambia hivi, amekaa sema anasema hivi, sijui nitakula nini, sio watoto wangu watakula nini, sio tutaishije, sio tutavaaje. Huyo mtu wewe jambo la kumsaidia, nenda tu pale alipo mnong'oneze, mwambie hivi, hujaijua siri ya Mungu bado, wewe ni Mkristo mchanga sana. Kwa sababu Mungu aliyekuumba anakuambia don't think, yani usifikiri. Kuna siku moja mimi ngoja niwape ushuhuda wa maisha yangu binafsi, kwa sababu hamna mtu atakayeniuliza. Kuna siku moja imefika hapa saa karibia saa 4 usiku, hatujui tunakula nini, hatuna pesa kabisa, na sikupewa taarifa kama chakula kimeisha ndani. Kwa hiyo mimi sikuwa na pesa cash na hakuwa namna yoyote. Imefika saa 4 usiku na nilikuwa na wageni. Na sasa wageni tunapewa taarifa hakuna chakula. He, tunafanyaje? Kwenye M-Pesa pamefungwa. Ha! Na mimi nilikuwa sijala mchana. Tunafanyaje? Sikuwaza hata kusema eti nitakula nini? Sio nini? Ah. Kaambia watu wenzetu tukaenda sehemu. Baba tupe 1 2 3 4 5. Raka kata kata. Lao akamwambia unamjua ni nani? Akasema si huyu ni hivi hapa. Na juisi ngapi hizi hapa? Tukapewa, tukarudi tukaa, tukashiba. Hatukusumbuka kabisa. Amen. Sasa sio kama nakwambia tuende ukalale, usisumbue, usifikiri utakula nini. Yaani nenda tukalale. Ah, baba amesema tusifikiri. Na kaa tukalala. No, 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 no. Mungu anachomaanisha ni kwamba ikiwa na nafasi, kwa na nafasi ya kufanya kazi, fanya kazi. Amen. Fanya kazi. Lakini ikifika hatua michongo yako imegoma, mipango yako yote imegoma, leave it to God. Yeye. Mpe taarifa tu. Mungu najua wewe umenichunguza ukanijua njia zangu.